Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika maendeleo ya kipindi chetu, sehemu ya pili ya kumuhusu Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisy. Tukiwa hapa katika ofisi kuu ya Jumuiyatul Quran was Sunna QSS of East Africa mjini Mombasa. Tumeandaa kipindi hichi ili sote tufaidike na tujue maisha ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisy yalikuwa ni maisha ya aina gani. Tukiwa pamoja na Sheikh Rashid Suleiman hapa ambaye alikuwa katika mstari wa mbele katika kufuata mafunzo madarsa ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisy. Leo tumebahatika kumpata tena katika ofisi yetu hii, na alhamdulillah twafurahi sana kwa kuhudhuria kwake na ihtirami yake kutupa heshima sisi vijana wake tulioko, akatusikiza bila ya kinyonge chochote, kwa roho safi. Allah akujaze kheri Sheikh Rashid.
Amin.
Tafadhal Sheikh Rashid, tukianza sehemu hii ya pili, hebu tueleze kuhusu sifa za Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisy katika utoaji wake, kuheshimu kwake wakubwa kwa wadogo. Alikuwa ni mtu wa aina gani Sheikh Abdallah?
Naam, asante. Shukran. Almarhum Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy alikuwa na sifa ya utoaji. Sifa zile alizokuwa akitusomesha sisi alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam.
Sababu Bwana Mtume alikuwa akitusomesha Sheikh Abdallah, alikuwa hendi mtu yeyote kumuomba kitu akawa sina neno sina kwake kwa Bwana Mtume ilikuwa hakuna kwanza katika daftari lake neno sina ilikuwa hakuna. Sasa sifa hiyo hiyo alhamdulillah Sheikh Abdallah naye akaichukua. Nakumbuka wengi sana watoto wakubwa kwa wadogo ambao wakaenda kwake, na wengine hata waliokuwa wakimpinga wao kimaoni, wakaenda mpaka wakiwaziba vitabu pia na akawapa waliokwenda akichukua pesa, waenda ambao ni wagonjwa wakienda akiwaangalia. Kwa hivyo bwana Sheikh Abdallah Saleh alikuwa na sifa ya utoaji na sifa ya uadilifu. Alhamdulillah, sisi tuliokuwa naye tumemuona zile sifa zake. Sheikh Abdallah alikuwa hachagui wanyenye wala mtu duni, kwake wote walikuwa sawa. Yeye vita wake ni mtu anaopiga vita dini, misingi ya kidini, hapo ndio na alikuwa akipiga vita kwa hikma. Wale wale wakimpiga vita akiwaongoza, na wale wale wakaja wengine wakageuka wakawa ni wa. Mimi mwenyewe na ushahidi wa kutosha. Bwana mmoja maki alikuwa ni mfuasi sugu upande mwingine, akasema huyu husema hivi, mimi husema hivi, mimi hata ili neno kulitamka pia naona baya kusema fulani, lawa hiyo kinyesi chake mimi akizungumza mimi naweza kukila fulani, yani huyo anamuunga yeye mkono. Lakini usiamini alikuja kwa mfuasi wa Sheikh Abdallah yule na akawa mpiganaji mkubwa kabisa wa Sheikh Abdallah yule yule, kwa hikma zile almarhum Sheikh Abdallah na yale mafunzo alipokuja ni maana tulimnasi waambia, we usikatae usikubali, hebu njoo kwenye darasa tu kwanza, kila ambalo hulitaki wewe litie kapuni, ulitakalo liweke mfukoni, utakapofika nyumbani mwenyewe utatumia.
Mashaallah. Mashaallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Akaja kama mfuasi mkubwa wa almarhum Sheikh Abdallah na ahli sunna wal jamaa. Mpaka sasa hivi sasa lau waipinga sunna kidogo, basi itakuwa huna urafiki na yeye.
Allahu akbar.
Na yote hayo yalisababishwa na nini? Ustahamilifu na hikma ya almarhum Sheikh Abdallah.
Mashaallah.
Huu ni upande wa
Utoaji.
utoaji, hata si wa utoaji, upande wa uadilifu wa hikma. Halafu upande wa utoaji ni kama nilivyosema, alikuwa neno sina lilikuwa hakuna kwa Sheikh Abdallah, alhamdulillah. Akiangalia hali ya mtu basi tabu kumrudisha hivi hivi, na wengine akiwafuatia yeye mwenyewe. Tunawajua watu wengi sana alhamdulillah. Kwa hivyo tuna mfano mzuri kwa almarhum Sheikh Abdallah, Mungu amjalie mahali pema penye wema inshallah.
Heshima yake nafikiri ile ya kuheshimu watu,
Heshima sijui niseme nini, maana mtu kama yeye chief kadhi, na chief kadhi ni kama kusema kwa upande wao wengine ni chief justice.
kama kualika. Tayeb.
Uende ofisini mwake mtu kama wa kawaida kama mimi hivi, na anze yeye kuinuka katika kiti chake na kumsimamia na kumuuliza hali yake na kumpokea kwa mapokezi ambapo yule mgeni aliyokuja atakuwa yuko huru kabisa kueleza zile shida zake.
Na msikitini pia nafikiri watu wakikaa
Na msikitini pia mapote alipokwenda alikuwa yeye hapendi kuinukiwa hivi kusimamiwa hivi na nini.
kusimamiwa.
Yeye saa zote na kaeni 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 kaeni, kwa sababu kama nilivyorudia, kama nilivyosema mwanzo, narudia kusema Bwana Sheikh Abdallah almarhum, yale maneno aliyokuwa akiyafundisha ndio aliyokuwa akisema. Moja katika mafunzo aliyotufundisha alituambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wachache walioanza kumwamkua yeye.
Allah.
Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana wa mabwana wa viumbe.
Mashaallah.
Lakini alianza kuamkua yeye. Wengi sio kama sisi leo mimi ningoje kuamkuliwa, kuonesha ule uadilifu wa hali ya juu, maana namna alivyokuwa
Aliwahi shekhe kualikwa wakati wote na
Sheikh Abdallah. Mahali yote, mtu yote, mahali yote akimwalika na akihudhuria. Na nafikiri kama sikusahau, tushaalikwa harusi siku moja na akatualika yeye mwenyewe juu ya mimbar. Sema leo naalika harusi, leo tumealikwa na ndugu yetu harusi. Sote tukaona hapo, wengine tukala msahala hasa. Tunajua leo mambo mazuri ya Sheikh Abdallah mwenyewe atualika. Haya, bismillah.
Allah.
Ilikuwa baada ya Isha tukenda, sitaji mahali fulani, sitaji. Na huyo mtu maskini sasa, Mungu amrehemu, amlaze mahali pema, pia naye ashafariki aliyotualika.
Amin. Amin.
Lakini si ni wale watu ambao si kati mabwanyenye. Na tukifika hapo nyumbani sio kina sisi wengi tu, hapa leo tumealikwa harusini hapa, hai. Maana tai yenyewe ilikuwa ni
Ya kikopo.
ya kikopo. Lakini alhamdulillah ni yeye mwenyewe ndio aliozesha na mwenyewe ndio alioleta dua, bonge la dua, alhamdulillah, mpaka yule mwenyewe alifurahi sana, mpaka na sisi tuliokwenda ile kasumba ya ubwana na nini ikaanza kututoka pale pale, alhamdulillah tukatoka. Wengine tukaulizana, huyo shekhe kweli huyo. Kama hapa angekuwa shekhe mwingine angekuja hapa yeye mwenyewe angetualika. Wengine tukisema hivyo.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo mmoja katika Sheikh Abdallah alhamdulillah ni mwadilifu na insafu alikuwa nayo ya hali ya juu kabisa, alhamdulillah.
Wallahi ni kisa ambacho cha kusisimua hicho, kwa sababu kumwalika mtu ambaye mwenye hadhi ya cheo na alafu asije peke yake bali aje na watu.
Naam. Na kalika watu. Naam. Naam.
Alhamdulillah, Allah amrehemu kwa wema wake.
Naam. Amin.
Sheikh, umetaja mara nyingi kwamba wewe na wanafunzi wenzako, waweza kutuangazia na sisi tupate kuwakumbuka au kuwajua wanafunzi wenzako ni kina nani uliokuwa nao?
Naam. Naam. Baadhi ni wengi sana, lakini baadhi wale ambao nilikuwa nao karibu sana, mmoja wote takriban wako mbele ya haki sasa ni almarhum Sheikh Ibrahim Seheli. Ni mwanafunzi na ni chini ya shekhe pia, mara siku nyingine pia yeye akiandika darasa naye pia.
Akiendesha
Naam, alhamdulillah.
Mashaallah, mashaallah.
Katika gengi yangu, maka teammate yangu ilikuwa ni yeye Sheikh Muhammad Mbarak almarhum, wote hao, Sheikh Shalo, Sheikh Bamumin na kina sisi Rashid Suleiman na kina Sheikh Shaib na wengi wengi tuliokuwa na wengi sasa wako mbele ya haki, na baadhi bado tuko katika bonus ya maisha.
Alhamdulillah. Allah yahifadhi inshallah.
Amin, amin.
Allah yahifadhi. Mashaallah. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy najua alikuwa katika darasa zake hakosi kila siku hakosi ataweka kipande cha mashairi, ema dua ama mashairi ya makumbusho, na katika vitabu vyake ni muhimu sana.
Na
Sijui katika upande wa mashairi utatuangazia nini, kwa sababu tutaka kumjua shekhe na haya mashairi ni vipi.
kidogo naweza nikawapa ile heading tu za mashairi au mistari miwili mitatu hivi. Moja katika mashairi yake alikisema, haya mambo na wenyewe si makeke na mayowe, nazi shindana na nyiwe, imekwisha umriwe.
Bismillah. Inshallah, inshallah.
Hilo shairi la kwanza.
Tayib.
La pili asema, wakanyeni wakanyike hayawani, wati yao salata mitaani, nguvu yao na za Mola bora nani.
Nafikiri tosha hapo.
Mashallah. Basi uzuri. Kwa hivyo mlikuwa tuseme wanafunzi mara nyingine hizi safari umesema kama Kisumu, Sheikh alikwenda na nani Kisumu au wale wabeba nyote ama ni vipi?
Naam. La, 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 si wote, walikuwa baadhi ya watu. Baadhi ya watu kama wawili, kama watu wanne watano hivi, si wote, walikuwa wanne watano.
Nas.
Lakini mmoja wale walio baada ya Sheikh kutoa darsa pale msikiti fulani kule wa Kisumu, waliinuka mmoja akasema, alhamdulillah Sheikh, hapa sisi tulikuwa tukipata sifa hapa kwa Mombasa kuna shekhe hivi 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 hivi, kumbe mambo yako ni haya. Sisi lao tutajua tungekualika kitambo wewe ukaja hata ukaishi hapa pia badala ya Mombasa.
Mashaallah.
Namna alivyokuwa mrahimu na namna alivyokuwa akisifiwa sifa ambazo watu wasiompenda hailikuwa sio sifa zake.
Allahu akbar.
Ni kama vile watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makafiri walivyokuwa wakimsifu mpaka alipokuja mwenyewe. Baadhi ya watu wakati wa makafiri, baadhi ya walisema, huyu ndio alio mkisema ni hivi ni hivi ni hivi, mbona ni hivi sifa zake? Kwa sababu kumbe huyu ndio Mtume tuliotabiriwa katika vitabu vyetu sisi.
Nafikiri na Malindi hapa pia ashawahi kwenda na Vanga.
Kwa hivyo kote kote Malindi pia tushakwenda Malindi, Vanga, mpaka fika Kisumu. Maana darasa zake hazikuwa za msikiti mmoja, zilikuwa ni za kuzunguka tangu hapa Vita mpaka Kisumu, Malindi kote tushafika huko, Vanga tushafika huko.
Na alikuwa na alikuwa na sifa moja hii kwamba si lazima akija msikitini awe yeye ndiye khatibu.
Naam.
Kama msikiti Shibu nakumbuka yeye akija kama msikilizaji.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Na niliwahi kusikia kwamba kuhusu Sheikh Nasr Khamis wakati akija na yeye alikuja kumsikiza Sheikh Nasr kwa
Naam. Naam, kabla hajachukua darasa alikuwa akija kawaida yeye, kama kawaida.
Mashaallah. Mashaallah. Wallahi uzuri. Sheikh Rashid, hapa tulipofika nafikiri ungetupa wasia wako kama mzee wetu ambaye Allah amekufungulia ukayaona yaliyotangulia kutushinda sisi.
Naam. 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 Naam.
Watupa wasia gani watu ambao ni walinganizi wa da'wa hii, da'wa ya haki?
Asante, shukrani. Mimi wasia wangu nawapa ule ule wasia ambao ametupa tuliopata kwa almarhum Sheikh Abdallah Saleh Saleh. Na almarhum Sheikh Abdallah aliupata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa wasomi wetu wa sasa wajipambe kwa hikma. Ilmu alhamdulillah wanayo, sasa wajipambe kwa hikma kama inavyosema Qur'ani ambao wao wanaijua vizuri sana. Walinganie watu kwa hikma na mawaidha mema. Na ukimwangalia mtu kwa hikma na mawaidha mema utamteka tu, utamteka yoyote yule. Wenyewe wanaita ukiwa na diplomatic language utampata mtu yoyote. Mfano mtu haswali, mwite kando, umpe mawaidha, hapo hapo atakuunga mkono. Lakini mbele ya watu waambie wewe kafiri, wewe husali, wewe, hapo hapo watakuvunja heshima yako na pengine mtapigana. Kwa hivyo wasomi wetu wa sasa wawe na hikima, hikima itawale sana. Namusia watoto wangu, wajukuu zangu, hikima itutawale sana katika nafsi zetu, hasa kwa upande wa dini. Na tusiwe na ule ugonjwa wa kutojiamini. Tusiwe na ule ugonjwa wa kutojiamini. Mwenyewe wanaita nini? Inferiority complex. Muislamu wakati wote yuko juu, bora tu ajue anafanya nini.
Inshallah. Khair.
Muislamu atakiwa wakati wote ajue anafanya nini. Wakati wote akifuata mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda mbele. Sasa kwa bahati mbaya dunia tumeivaa zaidi kuliko Uislamu. Ndio kwa nchi zetu za Kiislamu zenda hivi zinavyokwenda. Kwa bahati mbaya hawa wakimbizi wote sasa, kwa nini wakimbilie nchi ambazo si za Waislamu? Na sisi Waislamu ndio walezi tunaojua kulea akhlaki za watu. Lakini kwa tujiulize hapa, mtu yote ajiulize, kwa nini watu wakimbizi kwenda nchi za kikafiri? Kwa sababu tuna mahali hapa tumekosea. Tukirudi alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu atatubariki na Waislamu watakuwa ni wengi sana na manufaa katika nchi zetu zitakuwa nyingi, kwa sababu tumefuata mwongozo wa Kiislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie inshallah, tuongoze njia iliyonyoka, njia ile ile ambayo mwenyewe anaipenda, atuwafikie fil dunya wal akhirah. Amin.
Jazakumullah khair. Una shairi lolote la kutufungia kipindi chetu cha leo, la kuomba dua lolote yani inshallah?
Kwa sasa hivi sina.
Tayib, basi inshallah ndugu zetu nyote tutaraji mmefaidika kwa haya machache kutoka kwa Sheikh Rashid, na kwa hakika sio machache bali tutaraji yataleta mwamko katika ummatul Islam kwa wale walinganizi na wafuasi na wasikizaji.
Asante.
Sote tujirekebisheni katika tabia zetu, ziwe tabia njema, tuwe ni walinganizi katika dini ya haki. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khaira.
Amin.